Mada zote zilizotambulishwa ni muhimu sana katika kuongeza ufanisi wa utendaji wenu wa kila siku, kwa kuwa mtajengewa uwezo wa kusaidia serikali kutekeleza malengo yake kwa wananchi. Lakini maeneo ambayo ni muhimu pia ambayo mnataka kuyafahamu, moja ni misingi ya maadili ya utendaji kazi kwa viongozi katika utumishi wa umma na udhibiti wa mgongano wa maslahi. Mada hii muhimu sana itatoa mwelekeo kuhusu masuala muhimu ya kuzingatiwa na viongozi katika utendaji kazi na misingi ya maadili na utumishi wa umma kwa ujumla wake, misingi ambayo kila kiongozi anapaswa kuzingatia. Mafunzo haya yatawajengea utayari, uelewa na kujiamini katika kutekeleza maagizo mtakayopewa. Lakini pia yatawaongezea hamasa na uzalendo katika kuwatumikia Watanzania. Hilo ni jambo muhimu sana. Lengo ni kutaka tu mzingatie utawala bora ambao unaheshimu na kuzingatia sera, sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo kwenye utumishi wa umma. Lakini pia yako mazingatio yanayotakiwa kufuatwa wakati wote unapotekeleza jukumu lako, na unapotekeleza haya yote ndiko kunapelekea kutabirika kwa serikali iliyoko madarakani na matarajio ya kiongozi wa nchi ambaye ametupa mamlaka ya kumsaidia kazi. Yote haya ni katika kutoa huduma kwa umma wa Watanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kauli mbiu ya semina yetu elekezi inasema weledi katika usimamizi shirikishi wa shughuli za serikali na maendeleo ya wananchi. Mafunzo haya ni fursa ya kipekee inayoelekezwa na serikali kwa kuwapatia weledi na uwezo makatibu tawala wa wilaya ili kuimarisha usimamizi wa utendaji kazi na utawala bora katika maeneo ya ofisi za wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ina jukumu la kutoa na kuratibu mafunzo kwa watumishi wa umma kwa lengo la kuwawezesha na kuwajengea uwezo kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo katika utumishi wa umma. Hivyo semina hii itawasaidia kuwakumbusha na kuwapa nafasi ya kubadilishana uzoefu kwa baadhi ya majukumu, hasa kwa makatibu tawala wa wilaya wanaoendelea na nafasi zao. Lakini pia itawasaidia kuwapa uelewa mpana wa kutekeleza majukumu ya serikali kwa makatibu tawala wateule wapya ambao ndio wanaanza. Na kwa umuhimu wa kipekee watumie vya kutosha katika kupata maarifa ili kutimiza dhamira ya serikali na ya aliyowateua. Mheshimiwa Rais ndiye aliyewateua na amewateua kwa sababu anawajua kila mmoja wenu na anaamini kwamba mtakwenda kutekeleza majukumu yale ambayo mmeyajua kabla, lakini yale ambayo mtaelezwa katika semina elekezi hii.
Mahudhurio ni muhimu sana katika siku zote tatu, maana vinavyofundishwa ni muhimu sana. Ni muhimu kuzingatia, lakini pia ni muhimu hata baada ya kutoka hapa tunaporudi katika vituo vyetu vya kazi kwenda kuyafanyia kazi, ili tukitoka hapa tuwe tumeimarika na tunakwenda kufanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anapata uwakilishi mzuri, lakini pia anaenda kuwakilishwa na watu ambao wamefundishwa, wamefundika, lakini pia wanakwenda kufanya kazi ambayo ameelekeza.
Semina elekezi hii itajumuisha makatibu tawala wote, hivyo maelekezo yako na viongozi waliojumuika nawe naamini yatafikisha mwangwi kwa nchi nzima kwa kipindi chote cha utekelezaji wa makatibu tawala waliopo mbele yako. Ni imani ya ofisi yetu na matarajio kwamba mafunzo haya yatasaidia kuwaonesha njia ya namna bora ya utendaji kazi wenu kila siku, na kwamba mtakuwa watulivu na wasikivu katika kipindi chote cha semina hii ili kupata kile ambacho mnapaswa kukipata.
Kazi.